Mimi nikiingia kwa mara direct. Kwanza hiyo dakika yangu moja nataka kujibu mwenzangu ametoka hapa. Kwa hii dunia lazima kuwe na msimamo. Hii ni parliament. Tena hii parliament ni active hata kuliko ile ya Wetangula. Lazima kuwe na msimamo. Huwezi kuwa last time alikuwa pande hii. This time ako pande hii. Kwani umetumwa? We have to tell you. Wacha kupiga kelele. Wacha na nyamaza. Sawa. Mr. Speaker, lazima tuseme tu kweli. Na ukweli inauma. Mimi nasema hivi. Kwa hii mambo ya Kingpin ya Luoland, nataka kumwambia watu hivi. Kuna mtu tulikuwa naye na kuna mtu analia sana. Kuna sauti ilikuwa inatoka kwa jangwani inasema aje, tengenezeni barabara. Kuna mtu anatoka nyuma, hata hii kamba ya viatu zake huwezi toa. Huyu mtu anaongea kwa msituni ni Babu Owino Ngili. Kuna mzee tulikuwa naye, kuna mzee tulikuwa naye. Mr. Speaker, let me tell you the truth about huyo mtu tulikuwa naye. Huyu mtu tulimpigia kura, tukaenda maandamano, tukajua huyu mtu atatupeleka Canaan. Kufika pale katikati ya nchi akasema kuna mamba. Hiyo mamba akaenda akarudi reverse, akaenda akashuka ndugu yake. Huyo ndugu yake ndio wanaua naye wa Kenya bwana. Lazima tumwambie ukweli. Enough is enough. Na huyu jamaa hataki president. Huyu jamaa anapiga biashara na watu wa Nyanza bwana. Na watu wa Western. We have to tell him enough is enough. Huyu jamaa kama anataka kujua anapiga biashara baba. Ukiona ndugu yake ako Senator Siaya, ukiona sisi wake ako Poland, ni ambassador. Ukiona mtoto yake ako Yala, ukiona yeye mwenyewe anataka president, sisi wake ako Kisumu kama women rep, bado unapiga kelele hapa nge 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 nge. Wacha ende, wacha ende yu anguke, arudi, aende Bondo. Bwana, hao watu wanapiga kelele bwana. Hey.
Hazijafika 3.
Nikimalizia Mr. Speaker, hawa jambazi watatu, they must go home.
Hajamaliza bado.